Kubwa zaidi tuliloitia leo wa viongozi wa matawi pamoja na wanahabari ni hili swala la Feitoto linalozunguka ama linaloendelea hapa sasa hivi. Tukumbuke kwamba Fei ni mchezaji wa Yanga ambaye ana mkataba na Yanga na mkataba wake unaisha 2024, lakini kwa masikitiko makubwa kwamba ni juzi tu Fei ametoroka kambini na kutokomea ambako hatujui aliko. Kwa hiyo tumeomba viongozi wa Yanga walifuatilie swala hili kisheria, na ikibainika kwamba Fei anazo haki wamruhusu Fei aondoke Yanga bila vikwazo vyovyote. Fei ni kijana wetu ambaye amefanya kazi kwa muda mrefu ndani ya Yanga, tunamheshimu, tunampenda. Kwa tusingependa aingie kwenye mgogoro na Yanga ambao hauna faida. Kwa viongozi waangalie kanuni zikifuatwa, Fei wamruhusu Fei aondoke. Lakini endapo huni tunaweza tukaruhusu wachezaji wengine nao kuingia kwenye mambo haya. Waangalie utaratibu wa kuondoka Fei, akifuata taratibu amruhusu aondoke bila kinyongo chochote. Lakini pia tumeangalia kwamba ili swala la Fei halikuibuka tu hivi hivi. Sisi kama Yanga tunahisi, hatuna ushahidi kwamba kuna mtu yuko nyuma ya Fei. Fei hakuibuka tu hivi hivi. Kuna mtu yuko nyuma ya Fei. Na hisia zetu zinatutuma kwamba huenda Azam anahusika na tukio hili. Kwa hiyo tumewaagiza viongozi wa Yanga wafanye uchunguzi. Watakapogundua kwamba kuna mtu anahusika na hili swala, kama ni Azam, basi waangalie uwezekano wa kuvunja mkataba na Azam. Kwa sababu Azam ni mdhamini wetu, tunategemea sisi na Azam. Tunamtangazia biashara zake, lakini yeye pia anatulipa fedha. Kwa hiyo tunataka tupambane na Azam tukiwa tuko huru. Leo hatuwezi kupambana na Azam wakati Azam ni mdhamini wetu. Kwa hiyo tumewaambia viongozi waangalie, endapo Azam atakuwa anahusika, basi waangalie utaratibu wa kuvunja mkataba na Azam ili tubaki wote tuko huru, tukapambane nje ya uwanja. Uwezo wa kupambana na Azam tunao, na sio Azam tu, tunaweza kupambana na mtu yoyote. Lakini pia tumeangalia huko nyuma, Azam walikuja wakatuchomolea Domayo hapa wakati tunamhitaji Domayo kwa nguvu zote. Azam kwa kutumia mwamba wao huo huo walituchomolea Ngasa hapa Yanga wakati tunamhitaji Ngasa. Azam walituchomolea kina Didier Kavumbagu hapa, akina Obrey Chirwa, akina Donald Ngoma. Azam walichomoa ndani ya Yanga hapa wakati tunawahitaji. Nakumbuka sakata la Ngoma. Ngoma alitufungia Pio Pio akidai anaumwa. Lakini ghafla kaibukia Azam hana Pio Pio na kacheza mpira Azam. Kwa tunadhani kwamba Azam anatumia uwezo wake wa kifedha kutaka kutubomoa sisi. Sisi tumesema Yanga ni timu kubwa ambayo tunajiamini, hatuwezi kuchezewa na mtu yoyote hapa. Kwa hiyo tumemwambia viongozi watakapogundua kwamba Azam anahusika, ikibainika Azam anahusika, wavunje mkataba na Azam, tukapambane na Azam nje ya uwanja. Uwezo huo tunao na sababu za kupambana na Azam tunazo. Lakini kwa sababu hatuna uhakika hiyo, ndio maana tumemwambia viongozi wafanye uchunguzi. Kwa hiyo hayo ndio makubwa ambayo tuliwaita leo viongozi wa matawi na wanahabari kwamba tuwashauri viongozi wetu hivyo wakaangalie uwezekano wa kuvunja mkataba na Azam, lakini pia wakaangalie masuala ya Feitoto kwamba je, haki yake ikoje. Hatutaki Fei aonewe, lakini hatutaki Yanga tudhalilike. Hatuwezi kumruhusu Fei kihuni, tunataka tumruhusu Fei kwa njia ya ustaarabu, lakini akifuata kanuni zinazotakiwa. Hayo ndio ambayo tumekubaliana leo kwenye vikao vya matawi.
Umezungumzia ishu ya kwenda kuvunja mkataba dhidi ya Azam ambao umeonekana wamewekeza kwenye football. Unajua kanuni za kuvunja mkataba? Azam walizoweka pesa ndani ya Young Africans kama mdhamini, tunasikia wanatoa zaidi ya mabilioni. Unaona ni rahisi sana kwa kauli ya wenye viongozi wa matawi kusema mkataba uvunjwe tu.
Ndio maana tumewaambia viongozi wetu wakaangalie, watakapogundua ni kweli, wakaangalie uwezekano wa kuvunja mkataba, wapitie na wanasheria wao, wao ndio waliosaini mkataba na Azam. Lakini sisi kama wanachama wa Yanga tumesema kama itagundulika ni kweli, hatuko tayari kuendelea na mtu ambaye anatudhalilisha, hatuko tayari. Na kama itakuwa ni kweli, hata kama mkataba utakuwa hauvunjiki kwa sababu ya hizo sheria walizoziweka, tutatangaza msimamo wetu kama wanachama. Tutatangaza msimamo wetu tu. Kwa sababu huko nyuma, mnakumbuka huko nyuma tulikuwa na mtu anaitwa Yusuf Manji hapa. Alikataa kuingia mkataba na Azam. Alikataa kufanya biashara na Azam. Na tumekaa mpaka Manji ameondoka. Baada ya Manji kuondoka, tukakaa na viongozi wetu tukaambia hakuna sababu ya kuendelea na mgongano usiokuwa na faida. Tukakubaliana na Azam, tukaingia mkataba na Azam. Sasa leo kama ni kweli Azam anatubomoa, anachukulia Fei kipindi hiki. Yaani tunaangalia huko nyuma, kipindi ambacho tunahitaji wachezaji wetu ndio wanakuja kuwachomoa. Tunaona huyu ana nia mbaya ya kutudhoofisha. Sasa hatuwezi. Sasa kama mkataba utakuwa hauvunjiki na tumegundua ni kweli, tutangaza msimamo wetu kama wanachama. Sisi tuna nguvu kuliko viongozi, tuna nguvu kuliko mikataba yao. Tunaweza tukwambia tunasusia biashara zao tu. Waendelee mkataba na Yanga, watawalipa Yanga hela, lakini sisi tunasusia biashara zao tu. Hatununui maji uhai, sijui hatununui juisi, sijui hatununui nini. Kwani watengeneza juisi si wengi nchini hapa?
Vingamuzi si viko vingi, tutahamia kwenye vingamuzi vingine, lakini endapo tutagundua ni kweli Azam wanahusika, tunawataka Azam waheshimu makubaliano yetu, lakini watuheshimu kama ni sehemu ya kwao, kwa sababu sisi tunawaingizia hela Azam. Bila Yanga Azam hawezi kuingiza fedha hizi. Kwa hiyo Azam watuheshimu na sisi kwamba sisi hatuhitaji vurugu. Azam moja tu wakae meza moja na viongozi wa Yanga, kwa nini mtoroshe Fei kama ni kweli? Kwa sababu mpaka sasa hivi hatuna uhakika Fei ametoroka, hatujui yuko wapi. Ndio maana tumemwambia viongozi, kwa sababu yanasema mengi, wafanye uchunguzi. Ikibainika ni Azam, hili hapana, hili hapana.
Labda sasa mzee, nini neno lako sasa, kwa sababu tumeona juzi Yanga wamepata matokeo ya ushindi, lakini mashabiki wanaimba Fei aondoke, Fei aondoke, kama vile wametoka kwenye reli ya mapambano ya pointi 3, swala la Fei ndio limetamalaki. Nini neno lako kwenda kwa mashabiki wa klabu ya Yanga?
Kama tulivyowaambia juzi mashabiki wetu kwamba Fei ni mmoja, Yanga ni kubwa kuliko Fei. Fei asisumbue akili za wanachama. Wanachama wa Yanga sasa hivi tuangalie mbele kwamba sisi tunahitaji ubingwa, lakini tuna mashindano makubwa ya kombe la shirikisho kesho kutwa mwezi wa pili. Kwa hiyo wanachama wa Yanga watulie, waamini viongozi wao, kwamba viongozi wanashughulikia masuala haya ya Fei kwa utaratibu mzuri na wa kisheria. Wanachama watulie. Tunakwenda Morogoro kucheza na Mtibwa, tunahitaji pointi 3 bila kujali kama Fei yupo ama Fei hayupo. Fei hata kuwepo kesho kutwa kwa sababu hayupo kambini. Haya yanayozungumzwa Fei kamalizana na Yanga ni maneno ya uongo. Fei hajulikani aliko, bado viongozi wa Yanga wanatafuta Fei yuko wapi, hajulikani aliko. Kwa hiyo wanachama wa Yanga watulie, waamini viongozi wao. Tunakwenda kucheza mpira na Mtibwa, lakini tunakwenda kucheza mashindano yote bila hata kuwa na Fei ama tutakuwa na Fei. Yanga ni kubwa kuliko mtu yoyote yule.
Ni viashiria gani ambavyo mmeviona mpaka mna face moja kwa moja Azam kwamba ndio ambao wanahusika na hili swala? Ni vitu gani ambavyo pengine nyinyi mmeviona mpaka mkasema Azam?
Azam tumewahisi kwa sababu ya maneno ya wasemaji wao. Wasemaji wao wanavyozungumza inaonekana kwamba kuna kitu wanakijua. Wale wasemaji wao wanaonekana kuna kitu wanakijua Azam. Kwa hiyo hatuna uhakika. La wala hatujasema ni Azam, tumesema tunahisi ni Azam kwa sababu ya maneno yao wanayozungumza Azam, watendaji wao. Kwa ndio maana inatupeleka kwamba huenda Azam anahusika na hili.
Lakini kuna Azam Football Club, lakini pia kuna Azam TV. Kwa nini mnakimbilia kwenda kuvunja mikataba wakati Azam mlioingia nao mkataba ni Azam TV? Mnasema mtaenda kuvunja mkataba na wanaomsajili Feitoto ni Azam FC kama watakuwa wamemsajili. Kwa nini mkimbilie kuvunja mkataba? Kwa nini yasiwe mapambano ya kimpira?
Mwenye Azam ni mmoja. Mwenye Azam ni mmoja. Iwe Azam TV, iwe Azam sijui mandazi, sijui Azam nini, Azam ni mmoja. Mmiliki wa Azam ni mmoja. Kwa hiyo huyo mmoja huyo huyo ndiye awaambie watu wake asicheze na Yanga. Yanga ni kubwa kuliko mtu yoyote. Hatujali kwamba ni Azam TV ama Azam sijui makahawa sijui Azam nini, Azam ni moja.
Kuna kauli ambayo Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete ashai kusema kwamba ukiona umechukuliwa mchezaji huyu basi mchukue mwingine. Kwa nini mnakimbilia kugombana kuhusiana na Feitoto wakati Azam pia na wachezaji wengine wazuri ambao waweza kafaa pia kucheza Yanga? Kwa nini msiende na nyinyi mkamchomoa mmoja pale na wajisikie maumivu kama ambavyo mnajisikia nyinyi?
Tunaheshimu makubaliano kama Yanga Afrika. Kama Yanga Afrika tunaheshimu makubaliano. Azam ni mdhamini wetu. Leo kupambana na Azam wakati tunachukua fedha yake ama sisi tunamtangaza Azam, itakuwa tunamuonea aibu. Ndio maana tunasema ili tupambane na Azam tukachukulie. Hatushindwi kuchukua mchezaji Azam, hatushindwi. Lakini ili tukapambane na Azam kusiwe na kitu kinachotuzuia huku. Leo Azam anatulipa fedha kila mwezi. Kwenda kupambana na Azam tutaonea aibu, tutaonea huruma. Kwa sababu Azam uwezo wa kupambana sisi hawana, hawatuwezi. Tutaonea aibu. Ndio maana tunasema tuvunje mkataba tukapambane nao. Hatushindwi kupambana na Azam.
Umesema kwamba asionewe Feitoto wala Yanga isionewe kwenye hilo.
Ndio.
Na pengine mmesikia swala la Feitoto kwamba alikuwa analipwa mshahara kiasi gani. Nyie kwa upande wa viongozi wa Yanga hasa kwenye matawi, mmelisikia hii na mlipokeaje kama mchezaji kwa level ya Feitoto anapewa kiasi kidogo cha pesa?
Mkataba wa mchezaji ni kati ya mchezaji na mwajiriwa wake. Kwanza tunashangaa hili swala la mishahara ya Fei limevujaje mpaka kwa waandishi wa habari. Lakini kama ni hivyo kweli, angalia tumesema tumemtoa Fei wapi? Yanga hii ambao Fei analipa hiyo milioni 4 wanaodai, walimkuta Fei yuko wapi? Ina maana mkataba wa Fei umeboreshwa zaidi ya mara tatu kufika hiyo milioni 4. Je, huko nyuma alikuwa analipwa shilingi ngapi? Lakini pia waangalie Fei hakuwa maarufu mpaka kufika kwenye milioni 4 hivi hivi. Fei ametengenezwa. Gharama gani ya kumtengeneza Fei? Kwa hiyo sisi tunadhani kwamba kama milioni 4 ndogo, kama anavyodai milioni 4 ndogo, lakini waangalie gharama ya kumtengeneza Fei mpaka kufika pale umaarufu alionao. Yanga ametumia gharama gani kumtengeneza Fei? Lakini pia Fei amepewa nafasi ya kuboresha mkataba uliopo. Angerudi kwa uongozi, uongozi umempa ofa ya mkataba ambao wanao, ambao wanatembea nao. Angerudi kwa uongozi, jamani, mimi hapa nataka hiki, nataka hiki, ili wakubaliane.
Huwezi kutuletea milioni 100 utuambie unavunja mkataba milioni 100. Kwani sisi tumeomba shida milioni 100? Milioni 100 tuliingia mkataba na wewe ambao ndio makubaliano. Fei alisaini mkataba akiwa na akili timamu. Alipewa ofa ya mkataba akausoma akakubali, akaja akasaini mkataba huu ambao mshahara ni milioni 4 ambao anadai. Kwa hiyo maana alikubali mwenyewe, hakulazimishwa. Kwa hiyo mchezaji anaposaini mkataba, usiangalie mwenzangu analipwa nini, wewe ndio umeongea, mimi na wewe tumekubaliana, mwingine naye ataongea kivyake. Kwa hiyo Fei alisaini mkataba wa Yanga akijua mshahara ni milioni 4 hizo anazosema, akaridhika mwenyewe. Kwa hiyo kama kuna mengine aje uboreshe mkataba. Ana haki kuja kuboresha mkataba. Na Yanga mkubali kwamba Fei aje tuboreshe mkataba, tumempa ofa yetu, anatembea nayo, hajaja, hajarudi tena. Yanga wafanyeje?
Tunajua wazee wa matawi pia mna haki ya kuzungumza. Kwa nini ni swala msiwachie uongozi wa juu ukazungumza na uongozi wa Azam kuliko nyie kuingia na kuhamasisha mashabiki wasifanye hiki wasifanye kile na kutishia mtafanya hiki? Ni kwa nini mmefikia hatua hiyo?
Hatujahamasisha shabiki yoyote mpaka sasa hivi. Tumesema viongozi wetu wafanye utafiti. Wakigundua kuna ukweli wa hili, basi watuambie tuvunje mkataba. La sivyo tuingie kwenye hatua nyingine. Kwa hatujahamasisha mashabiki. Lakini pia tumesema tunawaachia viongozi waendelee masuala ya kisheria, waangalie kisheria, asionewe mtu, maslahi ya Yanga yalindwe na maslahi ya mchezaji yalindwe. Hatujahamasisha shabiki yote kufanya chochote mpaka sasa hivi.